Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Desemba 4 mwaka 2023. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Asubuhi ya leo wana wako na binti zako tumekuja miguuni pako tena, tukijinyenyekesha ili uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza somo hili. Enda nasi ukitusaidia tukayaelewa maandiko haya sawasawa na mapenzi yako. Katika jina lipitalo majina yote tunaomba na kuamini, jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Sadaka Kuu ya Dhambi. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 na ile aya ya 9. Neno la Mungu linasema, Musa akafanya nyoka ya shaba, akaiweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Musa aliagizwa na Mungu kutengeneza nyoka wa shaba anayefanana na nyoka walio hai na kumwinua juu katikati ya watu. Watu wote walioumwa na nyoka walitakiwa kumwangalia huyu nyoka wa shaba, na waliofanya hivyo walipona. Alifanya hivyo na habari za furaha zilisambaa katika kambi nzima kuwa wote waliokuwa wameumwa na nyoka wangeweza kumwangalia nyoka wa shaba na kuishi. Wengi walikuwa wameshakufa tayari, na Musa alipomwinua nyoka juu ya mti, baadhi hawakuamini kuwa kwa kuangalia tu ile sanamu ya madini ingeweza kuwaponya. Hawa walikufa kwa sababu ya kutokuamini kwao, lakini wapo wengi walioamini mpango uliowekwa na Mungu. Baba, mama, ndugu na dada walikuwa wakijishughulisha kwa shauku kubwa katika kuwasaidia marafiki zao waliokuwa wakiteseka, wakiwa karibu kukata roho, wakielekeza macho yao yaliyokuwa yakisinzia katika uelekeo alipo nyoka wa shaba. Ikiwa hawa, ingawa walikuwa dhaifu na wakiwa katika hatua za mwisho za kufa, walipofaulu kumwona nyoka wa shaba hata mara moja tu, walipona kabisa. Watu walijua kikamilifu kuwa hakukuwa na nguvu yoyote ndani ya nyoka wa shaba ya kuleta badiliko kama lile kwa wale waliomtazama. Nguvu ya uponyaji ilitoka kwa Mungu pekee. Kwa hekima yake alichagua njia hii ya kuonesha nguvu yake. Kwa njia hii rahisi, watu waliwezeshwa kutambua kuwa mateso haya yaliletwa juu yao na dhambi zao wenyewe. Walithibitishiwa pia kuwa wakati walipodumu kumtii Mungu hawakuwa na sababu ya kuogopa, kwa kuwa angewatunza. Kumwinua juu nyoka wa shaba kulikusudiwa kuwafundisha Waisraeli somo muhimu sana. Wasingeweza kujiokoa wenyewe dhidi ya madhara ya kufisha ya sumu katika majeraha yao. Mungu pekee ndiye angeweza kuwaponya. Hata hivyo, walitakiwa kuonyesha imani katika utaratibu ambao Mungu alikuwa ameuweka. Iliwapasa kutazama ili waishi. Imani yao ndiyo iliyokubaliwa na Mungu, na kwa kumtazama nyoka imani yao ilioneshwa. Walijua kabisa kuwa hakukuwa na nguvu yoyote ndani ya nyoka mwenyewe, lakini nyoka alikuwa mfano wa Kristo, na umuhimu wa imani katika wema wake uliwasilishwa kwa akili zao kwa njia hiyo. Mpaka wakati huo, wengi walileta sadaka zao kwa Mungu na walihisi kuwa kwa kufanya hivyo walifanya upatanisho wa kutosha kwa ajili ya dhambi zao. Hawakumtegemea mkombozi ajaye, ambaye sadaka hizi zilikuwa tu mfano wake. Bwana alikusudia kuwafundisha kuwa kafara zao zenyewe peke yake hazikuwa na nguvu au uwezo zaidi ya nyoka wa shaba, lakini zilikuwa kama ilivyokuwa kwa nyoka, zimekusudiwa kuongoza akili zao kwa Kristo. Sadaka kuu ya dhambi. Katika tafakari zaidi, mwandishi anaandika maneno haya akisema, je, Mungu ameshawahi kuficha mbaraka wangu katika agizo linaloonekana kuwa lisilo la kawaida? Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amina.